Mambo vipi mwanamichezo, hii ni Bongo News TV. Karibu sana, tupo uwanja wa Benjamin Mkapa ama Benjamini William Mkapa Stadium, tukiuita Estadio de Benjamin Mkapa. Hapa kuna mazoezi ya timu kutoka nchini Kongo. Ni hawa hapa TP Englebert Mazembe. Wapo hapa kwa ajili ya kupiga mazoezi wakijiandaa na mchezo wa hapo kesho kutwa dhidi ya Young Africans katika uwanja huu huu wa Benjamin Mkapa. Nyota wote kama unawaona hao wanaendelea kupasha pasha misuli ili kujiweka fiti kuelekea katika mchezo huo. Ikumbuke kwamba bwana TP Englebert Mazembe hawajawahi kupoteza mchezo hapa Tanzania siku za hivi karibuni, lakini wametoka katika mechi yao ya kwanza katika kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Real Bamako, wameweza kushinda mabao 3-1. Bao la kwanza likifungwa na bwana mdogo Kijambala Bola Ngonga pamoja na Mwamba dakika ya 93 iliwapa ushindi wa mabao 3 dhidi ya Real Bamako. Lakini hii leo wapo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, wanaendelea kupasha pasha misuli hapa kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Young Africans. Hawa hapa ni TP Englebert Mazembe. Kama unavyowaona wanaonekana wapo fiti kabisa, wanapasha pasha misuli kuelekea katika mchezo huo. Kocha wao akiwa pale pia naona wameshaweza kuyaadapt mazingira kwa sababu si mara yao ya kwanza kucheza katika huu uwanja, ni kama wenyeji. Lakini jambo zuri la kufurahisha ni uwepo wa mchezaji wa zamani wa Young Africans ambaye hii leo pia yupo katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa kama unavyomuona huyo hapo akiweza naye kupasha pasha misuli. Mukoko Tonombe, teacher master, naye anaweza kupasha pasha misuli. Lakini pia yote kwa yote TP Mazembe wapo hapa Taifa wanaendelea kupasha pasha misuli. Mimi ni mtaalamu Jade Ziza Ali Shintembo, hii ni Bongo News TV. Tunaendelea kukupa updates zinazoendelea hapa uwanjani, uwanja wa Taifa. Usiondoke mbali na televisheni yako, usisahau kusubscribe. Bado tupo hapa uwanja wa Taifa, nazidi kukupa yanayoendelea. Yes, kwa mujibu wa rekodi za timu hii TP Mazembe ni kwamba TP Mazembe ni majiant tuseme katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Wameshaweza kuchukua makombe mengi tu na mbalimbali. Kombe la shirikisho wamechukua mara nyingi tu, klabu bingwa pia wamechukua mara kadhaa, lakini pia ubingwa wa pale nchini Kongo wamehusika katika michezo mingi. Lakini kwa hapa nyumbani majiant ambao wanakutana nao pia si haba. Young Africans ndio bingwa mara nyingi kabisa wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC, na tukizungumzia NBC tunazungumzia ligi kubwa kabisa barani Afrika ambayo inashika nafasi ya 5 kwa ubora. Kwa hiyo si haba, ligi ya NBC ni ligi kubwa. Kama Young Africans anaweza kudeserve kuchukua mara nyingi zaidi, maana yake pia ni timu ambayo imecheza katika ushindani. Kwa hiyo inapokutana na TP Mazembe ambaye huyu ni mzoefu katika haya mashindano, lakini pia ni mzoefu katika huu uwanja kwa sababu ni jirani tu hapa, lakini pia ina wachezaji ambao kaliba yao wameshachezea katika klabu ya Yanga. Tukimzungumzia mtu kama Mukoko Tonombe amecheza kwa mafanikio kiasi pale Young Africans, lakini anakuja kukutana na Yanga akiwa TP Englebert Mazembe. Nakumbuka mchezo uliopita TP Mazembe alipata ushindi wa bao 1 hapa hapa katika uwanja wa Mkapa alipocheza na mahasimu wa Young Africans, nikimzungumzia Simba Sports Club mnyama, goli pekee likifungwa na Jean Baleke ambaye hivi sasa yupo kwa wekundu wa Msimbazi. Mukoko Tonombe kama unavyomuona pale, naye anazidi kuchukua darasa hapa. Naona wanapewa elimu kidogo ama wanapewa darasa kidogo kuhusiana na tizi la leo. Najua katika soka kidogo lazima kila mmoja aongee nini amekiona ama mwalimu aongee nini amekiona. Kwa hivyo yote kwa yote ni katika kujiweka sawa kuelekea mchezo wa kesho kutwa. Nilikuwa naelezea kidogo kuhusiana na TP Englebert Mazembe. Hawa ni majianti kiukweli katika ukanda wetu huu wa Afrika. Ijapokuwa siku za hivi karibuni kidogo ameonekana hayupo katika form nzuri, hayupo katika form bora, lakini hii haizuii sisi kusema kwamba yeye tayari ana mafanikio makubwa katika haya mashindano, licha tofauti na Young Africans ambaye yeye bado hajawa na mafanikio makubwa katika mashindano haya ya kimataifa. Kwa hivyo kwa upande wangu tutegemea mchezo mzuri sana siku ya Jumapili, kwa sababu tukizingatia Young Africans yupo nyumbani, lakini pia yuko na wachezaji wazuri, lakini pia Yuko na motisha mzuri kabisa kutoka kwa mashabiki pamoja na viongozi. Lakini TP Mazembe mechi ya kwanza bao 3, Yanga mechi ya kwanza amefunga mabao mawili. Kidogo kutakuwa na matokeo ambayo kutakuwa na rekodi ambazo zinaiweka Yanga katika wakati mgumu kiasi, lakini hii sasa ni kama inaweza kusaidia ama inaweza kuondoa ukweli kwamba Yanga akiwa nyumbani yupo vizuri. Of course ni mazoezi ya kujiandaa kwa mchezo wa Jumapili. Hawa ni TP Englebert Mazembe kutokea pale Congo DRC. Basi haya ndio yanayoendelea hapa katika dimba hili la Estadio di Benjamin Mkapa. Watoto hawa kutoka katika jiji la Kinshasa ama katika taifa lile la Congo DRC wanaendelea kupasha pasa misuli hapa kama unavyowaona. Mtu kaekwa kati hapo. Hii inaitwa hangaisha bwege. Hii inaitwa hangaisha bwege hii. Unaingia kati unakuwa unahangaishwa, lakini inasaidia. Mukoko bwana amevalia jezi namba 30 na 30 kwenye kifua chake. Naye ana goalkeeper huyu wa TP Englebert Mazembe ambaye ni miongoni mwa wale magolkipa ambao wamecheza ama tunaita manyanda, wamehusika katika kuokoa michomo mingi mingi. Nakumbusha enzi zile za kina Kidiaba. Goalkeeper wale alikuwa na staili ya aina yake ya ushangiliaji. All in all, hawa ni TP Englebert Mazembe wakiwa wanafanya mazoezi yao ya mwisho katika uwanja huu wa Taifa Benjamin Mkapa. Kama unavyoona basi hii ndio hali halisi ambayo ipo katika uwanja huu wa National Stadium, uwanja bora kabisa wa taifa hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam. Mimi ni kuache uendelee kutizama mazoezi haya, lakini usisahau kusubscribe. Hii ni Bongo News TV. Mimi ndo mtaalamu Aziz Ali Shentembo. Basi furahia burudani ya michezo ukiwa na Bongo News TV.
Hawa ni TP Mazembe